Akiguswa na mwanamke anahisi kama vile anapigwa shoti, yaani akiguswa kidogo hivi anahisi kama vile anapigwa shoti. Ni kwa sababu anaogopa sana mademu. Unaona mambo haya? Lakini mademu kama wote wanampenda uchalii, yuko kama zezeta zezeta fulani hivi. Unaona mambo haya? Anapendwa kupita maelezo na mademu kama wote kwenye moja ya shule kubwa yenye wasichana warembo pamoja na vijana mahandsome ukweli. Yeye pamoja na uboya wake, lakini yani akiguswa na mwanamke kidogo hivi, bado sijaanza picha na kuonyesha tu vimbwanga na mambo makubwa kwenye picha yetu safi, lakini utambue kwamba leo pia atakuwa na Guju pio, si mchezo. Yani uko kama boya boya, angalia na nywele zake alivyokuwa ametengeneza mzee, na ukubwa wote huo, Hajagi shuleni mwenyewe, anafaa kusindikizwa na dada yake. Huyo ni dada yake anamsindikiza shuleni, lakini mademu wanampenda kupita maelezo. Hana irizi, lakini kuna sababu za kupendwa. Akiguswa na mwanamke anahisi kama vile transformer ya TANESCO inamkanyaga shoti kama zote, anafaa kuogopa kushika mkono wa mwanamke. Anapendwa na mademu kama wote. Wewe ukipata bahati ya namna hii mjomba, upotezi siku tatu, lazima ufe na ngwengwe, si mchezo. Ni bonge la picha sana, ni nzuri hii picha hapa, wanaita Love Connection, ni kutoka Wasafi Production Studio. Kumbuka ofisi mama inapatikana Singida, nyuma gati, au sio? Na mawasiliano yetu takupa baadaye, sawa eh? Hakuna shaka, kwa sababu wachakachuaji ni wengi. Leo unajua kwamba kuna wadhamini ambao wamedhamini picha hii hapa, lakini bado nitakuonyesha mama la mama. Hebu tulia hapo kwanza, tulia wewe. Ni bonge la picha hii, ni baba yao. Yaani nimekaa nimeitathmini, ikaandaliwa, ikakaa, ikatulia kwa ajili yako. Sasa unasubiri nini? Kaa kwa kutulia. Hebu tulia hapo kwanza.
Nakupa mabawa fly, nani atadauta pinge uzuri wako wewe, my material wife, una drama nende kwa mwingine why cha mapenzi kipime uone upendo wangu usije kunitupa
Umeona? Ha, si mchezo. Anapendwa,
wewe
ana listi ya mademu wengi.
mwingine,
Ana matukio tu ambayo utakayokuta kwenye episodi za kwanza.
moyo wangu nakupa wewe. Chocolate color
Wow. Hapa ni klabu. Nimekuambia picha imechezewa shuleni. Hii ni klabu ya shule. Wenzetu kuna klabu kabisa ya shule.
now you
Kuna siku maalum kabisa watu wanatumbuiza, wanaingia pabu, basi wanapata vinywaji nini ni aje. Lakini wanajielewa.
kinara sio naini
Si mtu mwingine washangaa wanaingia pabu kwa sababu tu eti oh, mnakula bure, mnakunywa bure, wakunywa mpaka utaka ufe. Chalia anapendwa, kuna mtu kamtega kwa makusudi. Lakini cha ajabu akamkumbatia kigori.
mama na mama wendo mama.
Kuna matukio makubwa sana. Kwanza hii picha utacheka sana, hutakaoamini. Alafu hii picha pia ina wababe, watu ambao ukipata bahati za kupendwa pendwa mademu kama hivi, basi wanakuletea bifu, wengine wanaenda mpaka kwa waganga wanakuloga.
Mola amenipa sauti nimeimbia we
Yeah. Basi mimi nitaanza mwanzo wa picha, usipoteze muda.
my life baby mama, nakupa mabawa fly, nani atadauta pinge uzuri wako wewe my material wife, una drama nende kwa mwingine why cha mapenzi kina kipime uone dhahiri upendo wangu
Basi hakuna shaka kama jinsi nilivyokuwa nimekujulisha kwamba ni Wasafi Production Studio. Picha yetu hii imedhaminiwa na watu kibao. Unaona mambo haya. Wa kwanza kabisa, mdhamini wetu wa kwanza kabisa, mkali wetu wa ukweli kabisa wa Wasafi Production Studio ni Musa Studio. Huyu jamaa anapatikana moja kwa moja pale Same, mtaa wa Ngulai pale. Umeona mambo haya?
za kung'ara
Na pale Sterling darajani pale, mkabala kabisa na kijiwe cha boda. Ni Same mkoani Kilimanjaro. Alafu na pia kuna mkali wangu wa ukweli kabisa anamuita Jackie Studio. Jamaa anapatikana Kisangara kule mkoani Kilimanjaro, ambaye anapatikana karibu kabisa na nyumba haiuzwi, karibu kabisa na dukani kwa Bishopu.
mama
Ni bonge la picha, nimekuambia kwamba wanaita Love Connection, sauti ya mkali mtaalamu DJM, usige moto, weka aga tuko kutulia hapo, hakuna shaka. Unaona mambo hayo? Sababu kuna marijei bwana, la sijakutaja wewe. Kwa hiyo kaa kukutulia usiwe, ndio maana yake. Ni kazi ya Wasafi Production Studio, hakuna shaka.
Na modo naiona taswira ya adabu
Basi kuna mtu wanamuita Wali, huyu anapatikana pale Lundugai, Ni wilayani Hai huko Kilimanjaro, au sio?
ya
Walii.com naye ni muuzaji wa movie zetu zote kwa bei ya jumla. Anauza simu jamaa mpaka kwa shilingi 13,000. Unaona mambo zile used, laini mbili, laini tatu, alafu na zile UG kabisa.
Najua kasi
Picha nzuri sana. Unaona mambo haya.
nimezama, nimezamia, hifadhi kama maji kwenye mwili wa ngamia, usijali kuhusu mambo ya tango na vibamia.
Walii.com, big up sana, kuna shaka twapiga bao. Tuanza picha. Oh yeah. Kuna matukio makubwa sana, unaona eh? Yote ni matukio ambayo tutakakuta kwenye picha hii. Picha ni nzuri sana, unaona mambo haya? Utakutana na matukio mazuri. Hii tuna yani ni vile vionjo vionjo tu ambavyo nakupatia kwamba utambue hii ndio Love Connection. Sauti ya mkali mtaalam DJM. Unaona eh? Basi kwenye nyumba moja kuna dogo mmoja alikuwa akiagwa siku hiyo. Watu wanafanya kulia. Huyo hapa.
好啦，大姐啊，你又唔係去打仗，你係咪去咗唔翻嚟？
Sasa dada, inatosha. Huyu anaenda college. Sio kwamba anageuka na kuwa nyani au hatokaa arudi tena.
我呀，
Acha ujinga eti atakaa arudi. Unamlaani eh?
我係因為佢從來都未。
Mimi nimekuwa hivi kwa sababu hajawahi kuondoka nyumbani hapa kwa kipindi kirefu sana. Sasa kama we dada
就係因為我屋企啊，你知唔知啊？你過度保護
wewe ndio umesababisha mpaka aondoke nyumbani.
杭州讀書啊？
你亂講，佢之所以會你啊，無啦啦同佢講咩要
Si anakwenda kusoma. Wewe ndio umesababisha mpaka ameondoka, kwa sababu siku zote unamwambia kwamba yeye ni boya boya, anatakiwa kuwa shujaa.
點啊？
Sasa kosa langu kama ni kosa langu, unataka unifanye kitu gani?
自細佢俾同學笑，你知唔知啊？
Unaona mambo haya?
咩啊？
笑你唔知佢阿媽定係佢阿嫲？
Kwanza da, wewe ndio unasababisha kwanza wanafunzi watamcheka. Wamcheke kwa sababu gani? Akaambia kwa sababu atashindwa kujua kwamba wewe ni mamake au ni dada, wewe ni mamake au ni bibi yake.
佢成日話
Maanake muda wote unamfuatafuata, unataka umfuate mpaka shuleni.
但
Anasema kwamba huyu hapo ni dadake wa pili.
男人一出
Yeye alishaachika mara mbili huyo hapo.
係因為你，你
Unaona eh? Huyo dada wa pili wa kuacha huyu mwingine aliachika mara mbili kwa sababu anasema mwanamke ni kwa ajili ya mapenzi na mahusiano.
啦，
Lakini huyu kichalia anasema mimi hajawahi kunifundisha kwamba wanaume wana kazi gani.
我大
Wanaume wanaye kazi gani kwa wanawake? Yeye siku zote anasema wanawake kazi yao ni mahusiano, tena sio wa mtu mmoja.
將我交咗俾大姐。
Ndio maana kaolewa mara mbili akaachika mara mbili. Huyo mwingine ni dada yake mkubwa, yeye hajaolewa.
好啦，唔好嘈啦，
Inatosha. Yeye hajaolewa kwa sababu wakati wazazi wao wamekufa, basi akachukua jukumu la kumlea huyu mchalia hapa. Ndio maana leo akiondoka hapa nyumbani watu wanafanya kulia. Jamani, mimi nachelewa. Dada yake mkubwa kwa sababu anampenda akasema kama unachelewa basi hamna haja ya kwenda, wewe baki. Dogo alikaa hapa nyumbani kwa takriban miaka yake yote tangu wazazi wake wamefariki, leo ndo anaenda shule.
對先。
Ina maana na mwalimu wa kumfundisha masomo ya awali alikuwa anamfundishia hapa hapa. Siku hizi mtihani si unafanya hata online. Kwa hiyo Chalia hajawahi kuondokaga hapa nyumbani hata siku moja. Lakini kukaa hivi atakuwa boya, wakaamua mtafutie chuo aende akasome ajichanganye na wanafunzi wenzake. Lakini akiondoka jinsi anavyoagwa, anaagwa na ndio anaenda hivyo.
少爺你要保重。
Funga mlango kwa sababu da, huyu dada yangu hatokubali mimi niondoke. Anaye wafanyakazi wengi, nyumbani kwao ni matajiri. Jina lake anaitwa Kusuhai. Unaona mambo haya? Anaenda shuleni.
大成長
Anasema hii ndio sehemu alikokuwa amelelewa na mjengo.
呢度，
Huko dada mkubwa analia, jamani usiondoke jamani. Sijawahi kuondoka kuacha nyumbani kwetu.
企在佢屋企，
Kwa heri nyumbani kwetu, kwa heri familia yangu, muishi vizuri. Bye bye. Acha mimi niende shuleni. Unaona mambo hayo? Yaani akiondoka hapo kwao kama vile msiba umetokea. Jinsi ambavyo anavyompenda. Unaona mambo hayo? Sasa akaota kama vile uko kwenye ndege huyo, kwa sababu nimeshakwambia akili yake sio nzuri sana.
我哋咁嘅，
Mbona anafili kitu ambacho ni stranger? Mara kama vile kadondoka kwenye ndege, buu, akashtuka.
我唔係應該
Sio kama mimi niko kwenye ndege kweli?
點解仲喺車度㗎？
Inamaanisha hata airport sijafika, kwa sababu hiyo shule anakwenda kusoma ni mji mwingine kabisa, kupanda ndege kwenda. Ndo anapelekwa airport hivyo. Cha ajabu huyu walimwacha kule nyumbani kaja. Kaona huyu dadangu ni mchawi nini? Ni dadake, sio mamake wala bibi yake.
你醒啊！
Naota au we hai, endesha gari, hataki niende shule huyu.
快快啲啊！
Ananifuata tu muda wote, endesha gari spidi. Basi ndo kama hivyo. Gie kapigwa, Watembea mbele. Balaa. Sasa ana spidi, we hamwachi huyo mdogo wake. Bado akaendelea kumfuatilia mzee baba. Si mchezo. Mara breki huko hapa mbele. Asa kaona sasa dada jamani. Dada akasema nitaleta shida hapa na mimi nataka kuingia kwenye gari hapa.
去杭州。
Na kwenda huko, tunakwenda wote Hangzhou.
就係我屋企人
Jamani familia yangu jamani.
嘅屋企人。
Yaani sijawahi kwenda mahali kokote bila familia yangu kunifuatilia. Yaani kila mahali hata mpaka shuleni jamani. Dada ananifuatilia mpaka shuleni. Basi wakawa wamefika airport. Yuko na dada yake. Dada yake huyo. Yeye ndo mtoto wa mwisho.
啊！
Kaa hapa basi ngoja niende nikacheki. Akamwambia bwana.
你喺機場行嚟行去，對腳好易攰㗎。萬一你對腳有咩，
Akaambia utapotea, wewe baki hapa subiri.
爸爸啊？
Wewe unafikiri kwamba lolote likitokea kwenye miguu yako mimi nitamwambiaje baba yetu? Akaambia baba, familia yetu imeshakufa bwana. Wewe siku zote tu dada unanijali, unanijali tu mimi. Weka hapo usije kuumia mguu.
好啦好啦，我坐喺度啦。
Ah basi mimi nitakaa hapa, kuna shida. Dada yake anampenda kupita maelezo. Mambo hayo. Hataki mdogo wake ateseke hata kidogo. Akiondoka nyumbani ni kilio kama vile kuna msiba. Hutaka uamini.
成家人都當我係金菠蘿咁錫到窿，咩都唔俾我做。
Yaani kwamba familia yangu ina yani ni kwamba kama vile hazina fulani jinsi wanavyonijali.
因等我去到杭州，嘻嘻嘻。
Ndio sababu gani mimi nimeamua niende ili wasiendelee kunijali sana bwana. Naona niko free, wananichunga. Mara kidogo akasikia sauti ya mtoto wa kike inasema, kwa huu wakati maalum, wakati mwafaka, wakati mzuri, nimekuwa nikiomba niishi miaka 500 kwenye dunia hii.
麗的時刻，在佛前，他讓我們
Basi kuomba kwa Buddha siku zote akaamua kunibadilisha nikawa mti, nikakuwa karibu yako wewe hapo.
陽光下開滿了
Tena chini ya jua maua yakastawi yakachanua.
都盼望。
Unaona mambo haya?
拜。
Kila maua yaliyokuwa nimpa maisha ya kawaida.
當你走近
Sauti nzuri ya nani hiyo? Nikitembea karibu na kuwa karibu, nimekuwa nikikusubiri wewe kwa moyo wangu wote.
的熱熱情，
Pale unapokuwa ukitembea nyuma yako kuna maua, yani hao ni marafiki, hata sio maua hao.
落了朋友啊，凋零的時
Hayo yanatoka kutoka kwenye moyo wangu, yanatawanywa na moyo wangu.
你張登機證
哦，
Mara kidogo akaambia, kamata pass, body pass yako hii hapa. Manake bila body pass huwezi pita hapo airport ukaenda kupanda ndege. Sasa naangalia msichana alikuwa anasoma mashairi mazuri, yuko na babu mmoja. Hajamuona sura. Mara ile kushangaa shangaa akaguswa. Kuokota hivyo vitu vyake vingine hivyo.
有冇撞到啊？
哦，冇事
Umeumia? Akaambia hapana, hapana sijaumia.
如果有咩三長，叫我點對得住我哋爸爸？
Umeumia kichwani? Mimi sijui kama itakuwaje kwa baba.
事咯，
Nimeshakwambia niko okay jamani. Alikuwa anamshangaa msichana mwenye sauti nzuri, alikuwa akisoma mashairi mazuri.
我真係冇事冇事，唔使擔心啊。
Niko okay kweli kabisa yani. Niko okay. Twende.
呢一首係我過身嘅。
Akaambia mke wangu marehemu, ni mashairi alikuwa anapenda sana. Asante sana kwa kunisomea.
姐
Huyo jamaa aliondoka, lakini hakufanikiwa kuona sura ya huyu demu alikuwa akisoma. Lakini demu alikuwa anasoma mashairi ya babu mmoja alikuwa ameandikiwa na mke wake ambaye ni marehemu. Mke wake alikuwa anapenda sana mashairi. Hasa ile jinsi ilivyokuwa imegongwa, vile vilivyokuwa vimedondoka hakuviokota.
都跌得，
Huyu demu alipokuwa amefika akasema, da, huyu anaitwa Kusuha, kumbe mjinga anadondosha board pass. Sasa ataenda wapi huyu? Ametokea huko Taipei anakwenda Hangzhou. Na huyo binti naye anakwenda huko huko Hangzhou. Sasa anaulizwa yuko wapi? Hii board pass ya kupita huko, akamwambia nimedondosha wapi? Asema nafikiri kuna mti huko pale. Yeye alikuwa anaota mti. Wakati ile mashairi yanasomwa yeye akalihamisha channel kwamba ni mti, akamwambia hapa airport kuna mti kweli? Sasa utapitaje wewe chali unasema kwamba unajiweza mwenyewe kwenda shuleni? Mbona mjinga hivi? Jamani, kuna tiketi iko hapa. Mwenye hii tiketi aje ikatangazwa, kumbe binti alileta huku sehemu ya kutangaza matangazo.
我睇下先啊。
Jina lake wanaitwa Hansu.
係呢個。
Hebu ngoja niangalie.
唔該晒。
Hii body pass yako ndio hii hapa. Kwa hiyo jamani, asante. Akamwambia sasa hivi acha nibaki nayo mwenyewe kwa sababu wewe ni mpotevu kweli kweli.
一陣，
Alafu kuna karatasi imemwandika hapa.
咩字？
Hii karatasi nani tena kaweka, imeandika mpuuzi.
唔該，冇咪。
Kumbe huyu binti alivyokuwa amempeleka hii kukabidhi kwamba mwenyewe atangaziwaje achukue, akamwandikia kwamba wewe ni mpuuzi. Ukipata utambue kwamba wewe ni mpuuzi bwana. Unaona mambo haya?
我
Balaa.
唉，你又點會係笨蛋呢？
你有冇呃我㗎？
阿海啊，你肯
Hivi ni kweli utaweza kuishi peke yako? Kivyako wewe kweli? Wewe Chale anasema ndio nitaweza.
會再
Maana alikuwa anakaaga tu nyumbani. Na sitokubali mtu yote aniite mpuzi. Mimi ni shujaa. Basi wakaingia huko kwenye ndege. Sasa yule alikuwa amemwandika mpuzi yuko hapo, na yeye mwenyewe alikuwa ameitwa mpuzi yuko kwenye ndege moja, mpanda tena ndege moja kabisa. Na sasa dada anahakikisha kwamba anamkabidhi uchali shuleni, basi ndipo arudi nyumbani. Unaona bwana? Walifika
嗯，呢間學校環境唔錯。
hii maeneo na mazingira hii shule sio mabaya sana. Akaambia okay, bye bye.
做咩拜拜啊？
Kwa nini unasema bye?
杭州
Akaambia si ulisema kwamba ukifika pa Hangzhou utaniacha alafu utaondoka.
再送。
Akaambia mpaka nikupeleke ukasaini, niangalie mpaka kwenye domu yako sehemu utakapolala. Akaambia bwana, mimi sio mtoto dada,
要家長陪㗎。
哦，
sikunayo walinzi na waangalizi hapa shuleni.
唔見啦。
Wewe umepoteza tu body pass yako ikaokotwa. Mimi nitajuaje kwamba utopotea mwenyewe?
好，
Ho, twende oh.
行啦。
Leta nibebe. Dada hataki abebe hata mzigo. Anampenda mdogo wake wa mwisho kupita maelezo. Sasa ni kwere jo. Chale amechukia, anaona sasa akiulizwa kwamba huyu ni nani kwake atasemaje? Maanake huyu ni dada, lakini huko kaa bibi yake kwa umri wake kama mamake. Kwa hiyo Chale anamkwepa kwepa. Na hataki sasa hivi kukaa kaa, ameshakuwa anataka akae na wenzake ajichanganye, amejitambua yani sasa hivi.
帶住嗰邊。
Dada njia ndo hii, akampotea, kajificha. Naanza kumchezea trick dada yake, kanajificha ficha. Dada ni mtundu anachungulia, akaona huyu anataka kuniletea mapicha picha huyu. Ngoja nikuonyeshe.
你叫咩名啊？
Unaitwa nani?
我叫薛
林
Jina lako unaitwa? Dada ameshafika akasema naitwa Lee Dan.
咩林德朗啊？
Lee Dalan.
林郎，
Lee Dalan jina lake huyu anaitwa Lee Dalan. Yeye Chali tunafahamu anaitwa Hanksu. Na usajili wake na saini yake pale shuleni anaitwa mwanafunzi Lee Dalan. Basi karibu shuleni Lee Dalan. Nini akaambia njoo huku. Mbona mimi siitwi Lee Dalan? Inakuwaje dada ananiandikishia kwa jina baya baya hivi jamani?
大
Walipofika huko akaambia dada mkubwa.
等陣啊，大姐。
Dada mkubwa isisubiri.
啊，
Sasa toka lini jina langu limekuwa Lee Dalan? Akaangalia pembeni na pembeni. We mshenzi kabisa.
有錢
Familia yetu ni matajiri wakubwa.
嗰陣俾人
Kama kuna mtu yote atatambua kwamba unaitwa Hangzhou, unaona mambo haya.
嚟啦！
Anaweza kufanyia mambo hata utekaji nyara hapo ukateseka kwa peke yako.
咪人哋對我有企圖嘅，咁點？
Sasa si ni matajiri, unataka watu wanidharau mimi wanidhalilishe?
我就係放學日有
Na hii shule pia ni matajiri. Ndio maana mimi mwenyewe nilikubali kwa sababu sikutaka kuja na magari ya kifahari hapa wala mabodyguard, sikutaka watu wajue.
登記啊！
Na mimi kabla wewe hujaja kwenye hii shule nilishakurejista kwa jina feki, watu wasikujue kabisa, watu wajue kwamba si ni maskini.
冇信用卡，
Basi mimi sitatumia pesa credit, nitatumia pesa mfukoni ili tuwajue kabisa kwamba mimi ni maskini.
做咩？
Sitaki mabodyguard.
哎呀，
Kwani tatizo liko wapi? Lakini jina usinibadilishe bwana, niite jina hilo hilo.
書嗰日開始啊，我就幫你用假名登記噶。
Tangu umesema kwamba unataka kusoma Hangzhou, mimi nilishaandikisha ili jina lako.
好窮，你
Familia yetu ni matajiri sana. Kuanzia leo unaitwa Linda la jina la kimaskini hilo. Watu wasije kukujua wakakuletea shida kwa sababu uko peke yako. Umesahau hilo jina kwamba ulikuwa unalipenda wakati ukiwa ni mdogo, mlikuwa unacheza zile nyimbo za kile kikosi cha Pinky. Lida la lida la, umesahau? Na ulikuwa unapenda kweli hiki kitoi. Sasa ile nyimbo ya Lida la ulikuwa unaipenda. Kwa nini usiitwe Lida la? Kwa hiyo hutosahau.
得啦得啦得啦，
Lida la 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 la.
你點會仲記得㗎？
Usahau hilo jina.
係記得啦，你都記得啦。
Wewe ulikumbukaje?
我唔記。
Basi na mimi nitakumbuka.
嘢，你係唔好意思。
Mimi nishasahau, lakini wewe si unakumbuka?
啊
Ho! Basi kwa heri. Mara kagongana na mtoto mzuri.
對唔住，
Ile kumgusa mkono, si ndipo shoti zinaanza mzee. Balaa. Ye. Nimekuambia ana kismati ya kupendwa na mademu. Mwanamke yote ajali muonekano wake jinsi alivyo, kama yuko kama boya boya, nywele zake anaweka kama uyoga, unaona mambo haya. Lakini hii shule ina wababe, lakini na mademu wakali. Ina wasichana wa wababe, hujawahi kuona akikupenda. Hey, balaa balaa. Jamani, hey, hey. Ni noma sana. Chalika changanyikiwa. Hiyo shoti tu kama vile aiseni noma. Lidala jina lake kumbuka walikuwa wanamuita Hangzhou. Sasa mpewa jina la kimaskini tena jina la kuchekesha ili watu wasitambue kwamba nyumbani kwao ni matajiri sana.
Binti alijitambulisha jina anaitwa Molly, lakini huyu jamaa anasema jina langu naitwa kusema. Mama akasema huyu dada sijikutaje, naitwa Lida la.
林達浪
Dada akamcheka, ambaye jina linachekesha hilo.
好得意啊！學會未啊？
Vipi, unataka kwenda klabu?
會
Umechagua klabu?
歡迎你加。
Mimi natoka kwenye klabu ya Club Dance. Wana klabu zao hapo shuleni, kila mtu ana fani yake. Kwa hiyo nakukaribisha. Anaogopa kupigwa shoti, ndio maana hataki kutoa mkono.
啊？
Ni dance club? Akaambia ndio.
跳舞？
Unajua kucheza? Da, mama dalan dalan, na wewe sema unajua kucheza. Si ile nyimbo ya dalan dalan. Vipi wewe?
唔識跳舞都唔緊要啊，我喺舞蹈學會等你啊。
Basi kama hujui kucheza ukipoa, mimi nitakusubiri uko kwenye klabu dance club, haina shaka. Binti akawa ameondoka, lakini amemkaribisha, na cha kwanza mwanamke wa kwanza anayekutana naye dogo akachanganyikiwa mjomba, anahisi ndio kwenye ule mti unaodondosha maua ambao kama ni marafiki hivi. We umekuja kusoma, umekuja kutafuta ngono hapa? Twende huko mbavu, si mchezo, ni noma sana hapo. Lazima ukae chini kwa sababu kuna mkali mtaalam DJM, au sio? Ni kutoka Wasafi Production Studio kama kawaida, ili lisikutie tabu. Picha wanaita Love Connection. Unaona mambo haya? Kumbuka unaweza kuingia YouTube basi ukaandika Peter TV. Unasikia eh? Andika Peter TV. Kuna channel iko YouTube ambayo ndio itakaarusha hii movie kuanzia mwanzo mwisho. Andika Peter TV online au Peter TV utaiona hapo hii movie hapa. Hakuna shaka. Twende sawa. Na pale utakutana na namba za simu kwa ajili ya kupata huduma zetu bomba kuanzia mwanzo mwisho. Twende sawa. Twende tukaangalia episodi ya pili bwana. Karibu.